Sheria za Kiislamu katika mifumo yetu ya taifa na nchi nyinginezo imekubaliwa kwamba itasimamia kuendesha mifumo ya kisheria katika nchi kwa mambo yanayowagusa Waislamu kuhusu masuala ya wakfu, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa. Sheria ya ndoa pia kwenye upande wa Kikristo katika utafiti wangu inasema kwamba mke mmoja mume mmoja, ndoa mke mmoja mume mmoja.
Mume mmoja.
Ukienda nje ya hapo ndoa yako ni batili. Kuna kosa la kubaka kwa wanandoa. Umeelewa? Huwezi ukasema mwanamke akaenda mahakamani akajenga hoja kwamba mume wangu amenibaka, yani ameniingilia kinguvu.
Mume wangu amenibaka.
Sheria ya jinai haikubaliani na hilo.
Haikubali.
Kilichoandikwa ni maelekezo, kwa hiyo yanakubana.
Inabidi uyafuate hayo.
Ikisema usifanye hivi, ni maelekezo yanakubind, yanakubana, yanakufunga. Na ikisema usifanye au ufanye, ni maelekezo inakufunga. Kwa hiyo tunasema tabia ya sheria ni bindingness, kuhatarisha usalama wako kwa namna yoyote inayoweza kukujeruhi, kukuumiza au kukuua.
Ni binding.
Una haki ya kujilinda. Maana yake nini? Mtu yeyote anakatazwa kukutendea jambo lolote linaloweza kuhatarisha usalama wako.
Okay.
Wakati huo huo, mtu yeyote amewekewa wajibu, akiona haki yako inakwenda kuvamiwa na kuharibiwa, kukutetea na kukulinda.
Umewahi kujiuliza kama sheria zisingekuwepo ulimwenguni au duniani, hali ya dunia ingekuwaje? Karibu tena kwenye kipindi cha The Law, kipindi ambacho tupo hapa kwa dhumuni ya ulengo mmoja, kuzungumza kuhusu masuala ya sheria. Ni mfululizo au mwendelezo wa vipindi ambavyo nyuma yake hapo tumekuwa navyo kadhaa, lakini leo tena tunajiunga pamoja kuendelea na vipindi vyetu hivi. Siku ya leo tutakuwa tunazungumza kuhusu sheria. Siku ya leo mada yetu tutakuwa tukijikita zaidi kuzungumza kuhusu sheria. Sheria ni nini, ilitoka wapi, na mambo mengine mengi. Niko na wakili msomi Advocate Livino Ngali Mitumba Haule. Tutakuwa naye hapa tukipiga story, sio story ni mada zilizo formal, wazungu wa Waingereza wanasema formal. Kwa hiyo nikukaribishe twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Wakili msomi, habari ya wakati huu tena?
Naam. Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu.
Asante sana.
Nimesema tutapiga story lakini hatutapiga story.
Ni stori za kisheria, kwa hiyo usio na wasiwasi.
Za kisheria. Nisio na wasiwasi.
Yes.
Kumbe kuna story za kisheria, sijakosea.
Yeah.
Ni ukikosea hapa uko na wakili msomi unaweza ukashtukia kwa mahakamani. Na leo kama nilivyomtambulisha mtazamaji, tutakuwa tukizungumza kuhusu sheria. Maana ya sheria, ilitoka wapi, vyanzo vyake na vingine extra ambavyo tutapata fursa au bahati ya kumfahamisha mtazamaji. Tukianza tu labda moja kwa moja, sheria, hii term sheria concept maana yake ni nini?
Asante. Sheria. Katika jamii ya wanasheria duniani, kwanza tunakubaliana kwamba hakuna tafsiri moja ya neno sheria, lakini kuna mambo ya msingi ambayo yakitokea kwenye angalau kila mtu anayejaribu kuielezea maana ya sheria basi anaweza kutokea. Kwa hiyo sheria angalau katika maana ya kawaida tunasema ni kanuni na taratibu ambazo jamii zimeweka kwa ajili ya kuongoza, kutawala na kuendesha mwenendo wa watu katika hiyo jamii husika.
Okay.
Lakini pia wakati fulani tunaweza kusema sheria ni kanuni, taratibu ambazo zimewekwa katika mifumo ya kidola ambazo kazi yake ni kuhakikisha jamii hiyo inatawalika. Hiyo ndio kwa haraka haraka maana ya sheria.
Maana ya sheria ni kanuni.
Ni kanuni au taratibu ambazo jamii husika zimeiweka kwa ajili ya kuhakikisha inaendesha, kusimamia na kuongoza mienendo au tabia za watu wa jamii hiyo.
Historia ya ulimwengu inasema sheria chimbuko lake ni wapi?
Sheria sio suala la kusema historia inasemaje, lakini inahitaji uwe na uwezo wa kuconnect matukio. Kwa mimi katika utashi wangu na kwa kadri ninavyofuatilia, naweza kusema mwanzilishi wa sheria ni Mungu, kwa sababu sheria ni taratibu. Umeona, eh? Kuongoza au kutawala mwenendo na tabia ya mtu. Mwanzilishi wa sheria ni Mungu anapoweka maelekezo, instructions, fanya hivi, usifanye hivi. Siwezi kuzungumzia sana kuhusu imani ya kidini ya Kiislamu na imani nyinginezo, lakini kwa mantiki ya imani yangu ya Kikristo, pale ambapo tunakubaliana katika vitabu vya Mwanzo kwamba Mungu alimuumba Adam akampa maelekezo namna ya kuishi katika bustani ya Eden. Hizo ndizo sheria.
Sheria.
The do's and the don'ts.
Okay.
Hiyo ndio sheria.
Sawa sawa.
Asante.
Vyanzo vya sheria, sources of law, kwenye jamii zetu vinakuwa ni vipi?
Sheria, kama tulivyosema mwanzo kwamba sheria ni mifumo au nimesema kanuni, taratibu zilizowekwa na mifumo ya kidola katika moja ya tafsiri. Tunapozungumzia kwa mantiki ya taifa ambapo tunasema dola sasa, state, sheria tulisema wakati fulani kwamba inatungwa na muhimili mmoja, inatafsiriwa na muhimili mwingine, inasimamiwa, yani enforcement, na muhimili mwingine. Sheria inapoandikwa na kutengenezwa katika mifumo ya kidola inapata busara, inapata contents kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Mojawapo ni kwanza katiba, katiba ya nchi ambayo tunasema katiba ni sheria mama, sheria kuu inayoongoza taifa na kutengeneza mifumo ya kidola, namna gani nchi itakwenda. Kwenye unaposoma katiba inaongelea mambo mengi, lakini katika hali isiyokuwa na ufafanuzi mkubwa. Ufafanuzi wa msingi unakuja kutokea kwenye sheria zitakazotungwa baada ya hapo. Ndio tunasema hiyo sasa inafanya kuzaliwa kwa sheria nyinginezo. Kuna wakati katiba ukisoma baadhi ya ibara zake inasema bunge litatunga sheria kuhusiana na 1, 2, 3, 4.
Litatunga sheria.
Ukiachana na hiyo, kuna vifungu vya moja kwa moja. Kwa mfano ibara ya 4 inaongelea kuhusu mihimili mitatu ya dola. Kazi ya kutunga sheria imewekwa kwa nani? Kwa bunge. Kwa hiyo hiyo nayo inaeleza namna gani ambavyo sheria zinatakiwa kuzaliwa. Umenipata, eh? Lakini pia chanzo kingine cha sheria ni maelekezo au tamaduni za kidini au vifungu vya vitabu vya kidini. Hususan kwa mfano kwa jamii ya Kiislamu, waumini wa Kiislamu. Sheria za Kiislamu katika mifumo yetu ya taifa na nchi nyinginezo imekubaliwa kwamba itasimamia kuendesha mifumo ya kisheria katika nchi kwa mambo yanayowagusa Waislamu kuhusu masuala ya wakfu, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa. Ndio maana sheria ya nchi kwa mfano ya ndoa ya mwaka 1971 kama sijakosea, inaongelea kuhusu mifumo ya kusuluhisha migogoro ya ndoa. Inaongelea kitu kinaitwa Marriage Reconciliation Board. Bodi ya usuluhishi au upatanishi wa masuala ya ndoa ambayo imewekwa kwenye baraza la kata. Wakati huo huo inaongelea kuhusu mifumo ya BAKWATA ya Kiislamu kudili na hizo reconciliation kwa ndoa zilizofungwa kwa dini ya Kiislamu.
Kiislamu.
Kwa hiyo ni mojawapo pia ya mambo ambayo yanaleta sheria ya nchi, sheria za Kiislamu. Lakini ukitazama vizuri kwa mfano sheria ya ndoa pia kwenye upande wa Kikristo, katika utafiti wangu inasema kwamba mke mmoja mume mmoja, ndoa mke mmoja mume mmoja. Ukienda nje ya hapo ndoa yako ni batili. Ukitazama vizuri unakuta busara hiyo imechotwa kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 7.
kwenye Biblia
Pale Paulo anaposema kwamba basi kuhusu mambo mlioniandikia, Basi kila mmoja yafaa akae kama alivyo. Moja. Lakini kwa sababu ya zinaa iliyoko kwenu, basi kila mwanamke na awe na mume mmoja, na kila mume awe na mke Mmoja.
mmoja, mmoja. Okay.
Ameeleza mambo mengi pale. Ukienda kwenye sheria za jinai Tanzania, inasema hakuna kosa la kubaka kwa wanandoa. Umeelewa? Huwezi ukasema mwanamke akaenda mahakamani akajenga hoja kwamba mume wangu amenibaka, yani ameniingilia kinguvu.
Mume wangu
Sheria ya jinai haikubaliani na hilo.
Haikubali.
Ukienda hapo hapo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 7 pale ukisoma kuendelea, Paulo anasema msinyimane. Mke na hana amri juu ya mwili wake kwa mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake kwa mkewe. Kwa hiyo na kuongelea kwamba busara za sheria au content za sheria za nchi wakati fulani zinachukuliwa kwenye vitabu vya kidini.
Vya kidini.
Chanzo kingine cha sheria za nchi ni pamoja na tamaduni, huko wanaita customary laws au customs, mambo ambayo yamekuwepo tangu jamii imekuwepo miaka na miaka, tangu enzi na enzi, tamaduni, miiko, wakati fulani inayotawala kwenye jamii aidha kikabila au kikanda, imechukuliwa baadhi ya mambo na kuya adopt kwenye sheria za nchi.
Okay.
Kwenye masuala ya mirathi pia kuna mambo yamechukuliwa kwenye mila na tamaduni za jamii zimeongezwa kwenye sheria za mirathi, na kuna majien kwa maana ya tangazo za sheria zilizotangazwa kwa maana ya kuregulate masuala ya kiutamaduni katika masuala ya mirathi.
Tamaduni. Okay.
Kwa vyanzo ni vingi, lakini hivi ni baadhi kama nilivyovitaja.
Okay, sawa sawa kabisa.
Yes.
Sasa tuzungumze sifa au tabia za sheria. Sheria ina tabia gani au sifa gani?
Asante sana. Kwa wanafunzi wanaokuwepo kwenye masomo ya sheria katika shule mbalimbali, kuna sehemu huwa wanasoma au tunafundishwa kitu kinaitwa nature of law.
Ya sheria.
Ndio hiyo tunaweza kusema tabia ya sheria.
Ni sifa. Okay.
Kitu gani kinaifanya sheria kuwa na tabia au sifa ya tofauti na tamaduni, taratibu nyinginezo? Kwa kumbuka tumesema sheria ni taratibu, kanuni. Sasa kuna kanuni nyingi kwenye jamii. Kanuni inayoweza kuqualify kuitwa sheria ina sifa kadhaa, mojawapo ni hizi zifuatazo.
Okay.
Sheria ina tabia ya kubana au kuwafunga watu. Asiongelei kwa maana ya jailing, naongelea bindingness.
Bindingness.
Yes. Sheria haikupi option. Kilichoandikwa ni maelekezo, kwa hiyo yanakubana.
Inabidi uyafuate hayo.
Ikisema usifanye hivi, ni maelekezo yanakubind, yanakubana, yanakufunga. Na ikisema usifanye au ufanye, ni maelekezo inakufunga. Kwa hiyo tunasema tabia ya sheria ni bindingness, inakufunga wewe ambaye unahusika na hiyo sheria.
Ni binding. Okay.
Sasa hapo ndio inategemea na kijiografia.
Okay.
Kwa mfano sheria zetu, ibara yetu ya 64 katika ibara ndogo kadhaa inaelezea kwamba bunge linapotunga sheria ya nchi na ikikusudia kwamba hiyo sheria ni masuala ya muungano kama yalivyoorodheshwa kwenye nyongeza ya kwanza ya katiba, na ikakusudia kwamba hiyo sheria itahusu mambo yanayohusu muungano, kwa maana itahusika bara na Tanzania bara na visiwani Zanzibar, basi sheria hiyo itatoa declaration, itaandikwa kwamba sheria hii itatumika Tanzania bara na Zanzibar.
Okay.
Umenipata? Maana yake nini? Bunge likitungia sheria masuala ya muungano ikasema hivyo itahusika bara na Zanzibar, maana yake inawafunga Wazanzibari, inawafunga Watanzania, wa Tanzania bara. Na ikisema hili swala sio la muungano, itatumika mainland Tanzania, tafsiri yake ni kwamba Mzanzibari hapo hahusiki na shughuli za Zanzibar hazibani.
Okay. Hazipo.
Kwa hiyo ndio sifa ya bindingness ya sheria.
Bindingness ya sheria.
Sifa nyingine ya sheria tunasema inawahusu watu wote kwenye jamii husika wanaohusika na mfumo wa utawala ambayo imeibua hiyo sheria. Hiyo Kiingereza tunaita universality, universal, unaelewa maana yake.
Universality.
Sheria ya Tanzania inawafunga Watanzania wote, haina exception.
Of course, wakati fulani huwa tunasema sheria zinaweza kuwa na general exceptions. Mojawapo ni exceptions zilizotangulizwa kabla ya sheria kutungwa. Katiba ilivyotungwa imeweka general exception kwa sheria zozote za jinai kumbana rais.
Okay.
Umenipata eh? Lakini nje ya hapo Watanzania wote wanabanwa na hizo sheria. Sheria haipaswi kuwa na exceptions au mtu fulani akafanya namna ya kuevade bindingness yake. Hiyo hapana. Sheria ikitungwa ya Tanzania itawabana watu wote, Inatumika kwa watu wote.
Watu wote.
Hiyo ndio universality.
Universality.
Tabia nyingine ya sheria, sheria ina tabia ya kutoa tuzo.
Natoa tuzo.
Naongelea hasi au chanya.
Hasi, ah, okay.
Yes.
Sawa sawa.
Ina reward.
Ina reward.
Hapo inatoa punishment wakati fulani. Ehe, inaweza kukuadhibu ukiambiwa bwana usibake.
Lakini
Katazo la kubaka ni kwa watu wote.
Okay.
Ukibaka sheria imesema utakuwa unakwenda jela miaka 30.
Inakupa tuzo.
Tuzo hiyo. Tuzo nyingine chanya ni pale ambapo katika masuala ya madai mmeingia mkataba na kampuni na nini na nini, haki zako ni hizi, utalipwa milioni 10 kwa mwezi. Lakini uongozi wa kampuni umevunja mkataba wako katika mazingira ambayo hayakubaliki. Unaenda mahakamani, unajenga hoja, unashinda kesi.
Unashinda kesi.
Mahakama inakupa tuzo kwa sababu sheria za mkataba zimeeleza kuhusu hizo haki zako katika mazingira ambayo utaonekana umevunjiwa mkataba wako.
Inakupa tuzo. Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya sheria, inatoa tuzo, inatoa adhabu au inatoa tuzo chanya ambayo kuhakikisha kwamba jamii inakwenda katika hali ambayo mnatendeana haki na ulichokatazwa hautendi, kwa sababu kilichokatazwa katika jinai kimelenga kwamba kinasekiwa haki ya mtu mwingine.
Ya sheria. Okay.
Kubaka ni kosa kwa sababu taifa limelinda haki ya mtu kuamua atadeti na nani na hatadeti na nani, atautumia mwili wake kufanya tendo la ndoa na nani na sio nani.
Okay.
Umeshawishi, umekataliwa, tembea na Bwana.
Okay.
Hutaki kutumia nguvu kumwingilia mtu. Hizi ni baadhi tu ya tabia za sheria.
Safi sana. Na umeshawishi, umekataliwa, tembea na Bwana. Ukifanya tofauti, sheria itakupa tuzo yako ambayo unastahili, kama ni adhabu au kama ni tuzo ile chanya utavipata. Sasa tunaenda kuangazia swala jingine kuhusiana na sheria, na nimekusikia wakati tunazungumzia kuhusu sifa za sheria, umezungumza kuhusu sheria ya jinai, nikapata swali hapo kwamba huenda kuna aina au kuna makundi ya sheria. Nitakuwa niko sawa nikisema aina au makundi ya sheria?
Okay.
Manake hiyo jinai na yenyewe inaweza ikawa kama sio kundi ni aina.
Yote ni sawa, lakini basi ni aina.
Sijajua utatupa ufafanuzi gani hapo.
Asante. Inategemeana. Ehe, inategemeana watu wanaosoma vitabu katika scholars articles or literatures, kila mmoja anaweza kuandika anavyoweza kuandika, kama ni aina au ni makundi, lakini kwa ujumla sheria zimegawanyika na kwa ujumla tunasema makundi ya sheria yanaweza kuwekwa katika namna mbili.
Au ni makundi. Okay.
Kuna makundi ya sheria za umma, sijui kama na tafsiri sawasawa, lakini tunasema public laws za umma.
Okay. Public law za umma.
Ehe. Halafu kuna kundi linaitwa private laws, sheria binafsi za mambo binafsi.
Binafsi.
Sasa maana yake nini? Sheria za umma ni sheria ambazo mifumo ya kidola imetunga na kuzipitisha kwa lengo la kushughulikia masuala ya kidola na hususan mambo yanayohusu serikali na jamii yake, citizens or public and tunasema governance.
Governance. Okay.
Umenipata eh? Kwa hiyo huko ndani tunaongelea sheria zote zinazogusa masuala ya kisiasa, sawa? Lakini yote tunasema kwa lugha nyepesi tu, huwa tunasema ina regulate relationship between the public and the government.
Okay. And the governance.
Umenipata eh? Kwa hiyo katiba ya nchi inayoongelea masuala ya utawala wa nchi ni public law. Sheria zote za jinai zinazokataza mambo fulani Umenipata? Ni public law.
Public law.
Kwa sababu gani? Taifa limeweka mazingira ya kulinda watu wote, haki zao na mali zao. Ili waweze kulindwa, ni lazima litengeneze makatazo pamoja na maelekezo ya namna ya kufanya na kumtendea mwingine. Ndio maana pamoja na mambo mengine kwenye sheria za jinai umekatazwa kutenda na umekatazwa kuto kutenda jambo ambalo kwa namna moja au nyingine ulipaswa kutenda ili kuokoa jambo fulani. Na wakati huo umewekewa wajibu wa kutenda jambo ili kusaidia mtu mwingine kuyaokoa mambo yake, mali zake na usalama wake. Ndio maana kwa mfano kuna kitu kinaitwa duniani haki ya kujihami na kujitetea. Self defense. Una haki ya kujilinda dhidi ya aina yoyote ya uvamizi au hatari inayoweza kuhatarisha usalama wako kwa namna yoyote, inayoweza kukujeruhi, kukuumiza au kukuua. Una haki ya kujilinda. Maana yake nini? Mtu yeyote anakatazwa kukutendea jambo lolote linaloweza kuhatarisha usalama wako. Wakati huo huo, mtu yeyote amewekewa wajibu, akiona haki yako inakwenda kuvamiwa na kuharibiwa, kukutetea na kukulinda. Kwa hiyo haki ya self defense imekwenda mbali zaidi, inakwenda mpaka wajibu wa kuokoa maisha ya mtu mwingine na kulinda usalama wa mtu mwingine. Umenipata?
Ndio.
Hizi ni sheria za jinai, Ni public law.
Za jinai. Public law.
Private law ni nini? Ndoa ni mambo binafsi. Wewe na mwenzako mmeketi, mmezungumza, mmekubaliana jamii ya huku na kule, mmeleteana ABCs katika taratibu za mahari na mambo kama hayo. Mnataka kwenda kusimika taasisi mpya inaitwa ndoa. Hayo ni mambo yenu binafsi, hapo serikali haihusiki. Lakini serikali imetengeneza utaratibu ili kuyaendesha mambo yenu mpaka mwisho. Hiyo ni private law. Mkataba wa ajira, umeingia kwenye kampuni, mnakubaliana cha kufanya, hizo ni mambo yenu ni private relations kati yako na mtu mwingine au na taasisi nyingine.
binafsi,
Hilo ndo kundi la private law. Hilo ndo sheria za mambo binafsi. Hayo ndo makundi makuu mawili, lakini ndani yake ndo utakutana na aina za sheria nyingi. Umenipata?
Ndio utasikia labda sheria za kampuni, sheria za mikataba,
sheria za makampuni, sheria za biashara, sheria za masuala ya mali asili, sheria za misitu umo. Kwa hiyo inategemeana sheria ipi, ukifuatilia inaangukia kwenye kundi moja, hii nyingine inaangukia kwenye kundi lingine, hii inaangukia kwenye kundi lingine. Hayo ndio makundi makuu mawili.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa IAA TV, kipindi cha The Law kinaendelea kukupatia mambo kadha wa kadha kuhusiana na sheria. Nafikiri hadi wasaa huu tulipofikia kuna vitu umevipata. Nikusihi tuendelee kwenda sambamba na sisi kwenye kipindi cha leo na hata kwenye vipindi ambavyo tutakuwa tunakuletea kwenye mfululizo wa vipindi vya The Law. Kwa wakati huu sasa tuangazie jambo jingine. Niko na wakili msomi Livino Ngalimitumba Haule. Wakili, natamani tufahamu kuhusiana na tofauti ya terms tatu za sheria ambazo huwa tunazisikia, hata wananchi watazamaji huenda wakawa wameshawahi kuzisikia. Kuna sheria, mswada wa sheria, alafu kuna sheria na nafikiri kingine kinaitwa kitakuwa ni sheria ndogo ndogo, bylaws ni sheria ndogo ndogo. Tofauti ya hivi vitu vitatu ni ipi?
Okay. Kama tulivyosema, sheria ni kanuni, taratibu zinazowekwa kwa ajili ya kuongoza, kutawala na kuendesha maisha na tabia za watu katika jamii husika. Sheria ili ifike kuwa sheria ina mchakato. Kwa wasomi wa sheria kuna kitu kinaitwa law making process. Utaratibu wa kutengeneza sheria.
Sheria.
Katika katiba yetu ibara ya 97 imeweka hiyo utaratibu, ukisoma sambamba na kanuni za kudumu za Bunge zinavyoeleza namna ya kutunga sheria za Tanzania, namna ya kutunga sheria, namna ya kushughulika na mambo mbalimbali.
Sasa utaratibu wa kutunga sheria ndio unazalisha kitu kinaitwa mswada wa sheria. Mswada ni nini? Ni mapendekezo yanayoonyesha namna sheria na vifungu vyake ambavyo vitatakiwa kuwa na ambao unapelekwa bungeni kama utajadiliwa ukapitishwa, na iwapo rais wa nchi kwa mfano Tanzania akasaini na kwamba iwe sheria, itakuwa sheria.
Itakuwa sheria.
Kwa yale mapendekezo, proposal to the new law, ndio inaitwa mswada wa sheria.
Sheria.
Tafsiri yake ni kusema mswada huu, kwa setup ya Tanzania kwa mfano na mabunge tuseme kwa nchi zinazojiendesha ki Commonwealth, katika misingi ya utawala wa Kiingereza, mswada wa sheria unaandaliwa na serikali. Inategemeana kama ni mswada unaotoka kwa serikali kuu, kwa maana kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali au kupitia wizara mahususi au idara ya wizara na kadhalika. Kwa kuwa serikali ndio ina wajibu wa kushughulika na mambo ya kila siku ya nchi yenyewe, ikaona kuna maeneo tunahitaji kutungia sheria ili kubana mazingira fulani yaende. Kwa mfano, tuna mbuga za wanyama na rasilimali mbalimbali. Je, kama taifa tuache kila mmoja aishi anavyotaka, akajivunia matembo, akachukua swala, na mwingine akasema mimi nakata hii miti yote hili shamba nataka nilime, hatima ya taifa itakuwaje katika income, kipato, hata katika usalama kwa maana ya hali ya hewa pia, tukianza kuvuna misitu bila control. Kwa hiyo inaweza ikatokea Wizara ya Maliasili na Utalii ikasema tuna haja ya kuregulate, katunga proposal, tengeneza maandiko mbalimbali ya kushawishi ndani ya mfumo wa serikali mpaka ikafika kwa mwanasheria mkuu wa serikali, akasema haya ni mambo sahihi. Mwanasheria mkuu wa serikali yale mapendekezo anayarasimisha kupitia idara yake mojawapo inaitwa CPD, Chief Parliamentary Draftsman, mwandishi mkuu wa sheria. Anaiandika katika format za kitaaluma mswada wenye sura ya sheria.
Kitaaluma, okay.
Umenipata? Anayeandika atayapeleka bungeni. Wabunge ambao tunasema ndio sauti ya wananchi wanatakiwa kuyatazama yale mambo na kuona wananchi wangu kwa haya mapendekezo watakuwaje. Umenipata?
Watatoboa.
Ndio utasikia mbunge anasema miaka 30 ni mingi bwana. Mtu kuua swala tu miaka 30 hapana. Angalau tuweke weke miaka 10 basi. Umenipata? Kwa kutakuwa na debate kutokana na watu kutazama maslahi ya wananchi wao na kubalance maslahi ya taifa na mambo kama hayo. Hii yote inaitwa mswada. Kama itapita, wataupitisha. Sheria yetu ya nchi kwa maana ya katiba inaweka ngazi mbili za namna ya sheria kuwa sheria. Ngazi ya kwanza ni kupitia bunge, ndio ile inaitwa National Assembly kwa Kiingereza. Bunge kwa Kiswahili ambacho sio rasmi tunaweza kusema baraza la wawakilishi. Wenzetu wa Zanzibari wanaita vizuri sana baraza la wawakilishi. Lenyewe litapitia mapendekezo ya serikali na kudebate, wakijiridhisha kwamba haya ndiyo yaende sasa, watayapeleka kwa chombo cha pili, inaitwa rais wa nchi. Ibara ya 68 inaeleza hayo, huo utaratibu. 63 nadhani, ibara ya 63, yes. Rais akiyapitia na kusema hii sasa inapaswa kuwa sheria, ana sign, anaridhia kwamba hii ni sheria rasmi. Wazungu wanaita kuassent. Rais na National Assembly ndio wanatengeneza kitu kinaitwa parliament. Sio kama unanielewa. National Assembly na president kwa Tanzania context ndio wanatengeneza Chombo kinaitwa parliament.
Ndio Rais asipokuwepo bungeni, hilo sio
Sasa hiyo ni tafsiri ya watu kimtaa mtaa.
Kimtaa mtaa.
Sio kila wakati rais anapaswa kuwa bungeni.
Kwa bungeni.
Rais ameunganishwa kwenye jukumu moja tu la kibunge, kupitisha sheria.
Kupitisha sheria.
Kwa nchi nyingine rais hahusiki.
Okay. Kwenye kupitisha sheria.
Senate kwa mfano, nchi nyingine ikitoka kwenye National Assembly inaenda kwenye Senate, ni kama bunge la pili. Wakipitisha, rais atake astake, anafungwa kupitisha, kwa sababu it is presumed, inakadiriwa na kudhaniwa kwamba hawa ndio wananchi wenyewe, kwamba we rais ni mtu mmoja. Lakini kwa Tanzania rais wa nchi akiunganishwa na National Assembly ndio wanatengeneza parliament legal kwenye law making process pekee, atakapokuwa ana mamlaka ya kupitisha au kutokupitisha sheria, ibara ya 97 inaeleza. Hapo ndio tunasema parliament sasa rasmi kabisa. Yes. Kwa mswada wa sheria ni mapendekezo ya namna ya kutunga sheria mpya.
Okay, sawa sawa.
Umenipata?
Yeah.
Jambo la tatu ulisema Sheria ndogo ndogo ni nini?
sheria ndogo ndogo.
Sheria ndogo ndogo kwa maana ya kuna sheria ndogo na sheria ndogo ndogo.
Kwa hiyo kuna level ya sheria ndogo, alafu ndogo ndogo.
Yes.
Tusaidie zote.
Bylaws, sheria ndogo ndogo. Sheria ndogo tunaita subsidiary laws. Nielezee. Sheria nimesema kuna makundi mawili. Sawa? Katika hayo makundi mawili zinazaliwa sheria za madaraja kadhaa. Sheria inayotungwa na bunge kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ikisomwa sambamba na ibara ya 64, bunge likapitisha sheria pale na rais akaisaini, hiyo inaitwa Act of Parliament. Kwa lugha nyingine wanaita a principal act au principal law, sheria kuu. Ukisoma sheria mbalimbali, vifungu vya mbele kabisa kule vinaeleza, vinagatua madaraka ya bunge kwa chombo kingine cha serikali au cha mahakama kutunga kanuni za namna ya kuifanya hii sheria iweze kutekelezeka. Zile kanuni ndio sheria ndogo. Subsidiary laws. Subsidiary laws ziko makundi mbalimbali. Ziko zinazoitwa regulations, ziko zinazoitwa rules. Umenipata? Hizo ndio subsidiary laws. Ukisoma sheria inakwambia jaji mkuu atatunga kanuni kuhusu mambo yafuatayo. Inaorodhesha kwa jaji mkuu amekaribishwa kuisaidia bunge kutunga sheria. Yeye anaenda kutengeneza kanuni ambazo zinaitwa bylaws, zinaitwa regulations au subsidiary laws. Umenipata? Wakati fulani nasema waziri atatunga kanuni. Ndio unasikia waziri wa mawasiliano ametunga kanuni. Waziri wa nishati ametunga kanuni kuhusu EWURA. Wakati fulani unakuta kule kule EWURA bodi imepewa mamlaka ya kutunga kanuni. Umenipata eh? Sheria yetu ya uanzishwaji wa chuo cha uhasibu Arusha ya mwaka 1990. Kuna vifungu vimeeleza governing council, bodi ya chuo au baraza la uongozi litakuwa na mamlaka gani. Humo humo mkuu wa chuo ana mamlaka ya kutunga kanuni kuhusu mitihani, lakini baraza la uongozi litapitisha na kuthibitisha. Hizo ni sheria ndogo ndogo. Sasa bylaws ni nini? Tanzania na nchi nyinginezo zinazokwenda kwa mfumo wa Jumuiya ya Madola ina serikali kuu na serikali ndogo au serikali za mtaa, TAMISEMI eh? Namna ya kuendesha serikali za mitaa, halmashauri za majiji, halmashauri ya miji midogo, halmashauri ya manispaa, halmashauri za wilaya, halmashauri ya kijiji, kata. Kule chini Zimepewa kwa mujibu wa sheria za uanzishwaji wa mamlaka za serikali za mitaa, za wilaya na za miji. Wamepewa kujitengenezea kanuni ndogo za kujiendesha.
Sheria, kanuni.
Zile ndo zinaitwa bylaws, zinapitishwa na halmashauri za serikali za mitaa kule chini.
Bylaws.
Sio kama nimeeleweka?
Naeleweka. Ndio utakuta labda kijijini wana kisima, wakasema kwenye hiki kisima hauruhusiwi kuchota maji ukiwa umevaa viatu.
Yes.
Ndio sheria ndogo ndogo hizo.
Sasa kuna utaratibu wa kuzipitisha, sio kwamba mkikaa tu kwenye mkutano mkuu wa kijiji ndio sheria zinaenda kuthibitishwa kwenye halmashauri ya wilaya.
Ah, okay. Oh, okay.
Kule kuna mwanasheria wa wilaya wa halmashauri ataiongoza baraza la madiwani lina adopt na kuzipitisha kwamba hizi sasa ndio sheria ndogo ndogo kwenye kuregulate maisha na mienendo ya watu katika wilaya yetu, katika maeneo yetu. Yes.
Sawa sawa kabisa. Nafikiri mtazamaji atakuwa amepata mambo mengi sana kwenye yale yote ambayo tayari tumeyazungumza kwenye kipindi cha The Law siku ya leo, na sasa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, lakini kabla hatujafunga kabisa kila kitu, nilitamani pia mimi na mtazamaji tufahamu kuhusu sheria ya Uingereza. Hii ni nini haswa, lakini pia je, imeingiaje ingiaje? Maana naona tukitaja sheria ya nchi yoyote nyingi, nchi nyingi sheria ya Uingereza inatajwa kwenye professional ya wanasheria, nafikiri wanaitaja kama common law, sitakuwa niko sahihi. Hii ni nini?
Yes. Asante. Kama tunavyosema kwamba Tanzania kabla ya kuwa Tanzania katika Uzanzibari na Utanganyika zilitawaliwa. Tuliwahi kusema kuhusu ujio wa Mjerumani kwa Tanganyika na baadaye ujio wa Mwingereza kama custodian wa kuilea. Wenyewe wazungu wahuni walisema anatulea, protectorate, kwa chini ya uangalizi wa UN kuelekea kupata uhuru wetu.
Okay. Okay.
Sasa Mwingereza alipoongoza nchi aliset mifumo ya utawala, hiyo ndo tunaita Commonwealth.
Okay.
Commonwealth wakati mwingine tunaita Common Law Legal System, mfumo wa utawala wa sheria. Sasa akiwa anatawala nchi mbalimbali duniani ambazo hayo yaliitwa makoloni, alikuwa anayatungia sheria namna ya kuyaendesha na namna ya watu wa nchi ile koloni ya kwenda.
Okay. Oh.
Kumbuka system ya utawala ilikuwa Uingereza, aligatua madaraka kuja kwenye makoloni, ndio tukapata viranja ambao wakaitwa kwa majina ya magavana, akina Richard Turnbull, akina Twining, Edward na mambo na watu wengine.
Okay. Turnbull.
Alifanya hivyo India, alifanya makoloni yake mbalimbali Australia na wapi. Alitunga sheria mbalimbali katika koloni la kuongoza koloni la India. Zile sheria akaziona kwa context, kwa namna moja au nyingine zinaweza kufaa kuongoza koloni la Tanganyika, zikaletwa
Okay.
mwaka 1920 tarehe 22 kama jana, mwezi wa saba kama jana, katika kumbukumbu za dunia inaitwa reception date, ndio ilikuwa tarehe ya kuzipokea.
Mwezi wa saba kama jana. Okay. Okay. Ya kupokea. Okay.
Zikaletwa kwa maelekezo maalumu ya kisheria, katiba maalumu iliyoitwa Tanganyika Order in Council, zikaletwa pamoja na mambo mengine, kanuni zilizokuwa zinaongoza na kutawala tabia na mienendo ya Waingereza huko kwao zilivyochujwa na kuona kama zingefaa pia kuwaregulate Watanganyika, zikaletwa. Mambo yanayohusu tamaduni za Uingereza ambayo yalionekana yangefaa kuwa sehemu ya sheria zao, yaliyoonekana yanashabihiana na tamaduni kwa namna moja au nyingine za Tanganyika, zililetwa.
Ikaletwa.
Zile tamaduni za Uingereza zilizochujwa na kuwa kama sehemu ya sheria za nchi ndio zinaitwa common law.
Okay. Kwa hiyo kwenye sheria yetu ya leo bado kuna chembe chembe za sheria ya Uingereza ndio zinaitwa common law.
Yes. Sasa Sisi tuna sheria inaitwa, kwa Kiswahili huwa napata tabu sana kuitafsiri, inaitwa Judicature and Application of Laws Act.
Okay,
Wanasheria wanaita kwa Kiswahili JALA.
Okay.
Yani kwa kuyakata maneno yake kwa ufupi yeye.
Kwa ufupi wanapofupisha.
Judicature and Application of Laws Act ni sheria inayoelezea namna ya matumizi ya sheria mbalimbali. Kifungu chake cha pili ndo kinaeleza kwamba pamoja na mambo mengine, sources of law Tanzania, vyanzo vya sheria ambako sisi kama Tanzania tutachota busara zake ni pamoja na hizo tamaduni za Uingereza na sheria mbalimbali za Uingereza zilizoletwa mwaka 1922 tarehe 22, mwaka 1920 tarehe 22 Julai, katika huo utaratibu tunaosema reception date.
Mwezi wa saba. Okay.
Kwa hiyo Tanzania sasa kwa hicho kifungu inaeleza kwamba tutaendelea kuchukua kanuni za Uingereza katika sheria zile zilizoletwa mwaka 1920 na kanuni zilizokuwa approved kwao zikionekana sio kama zilivyo, katika kutumia kwake zikionekana kuna uhitaji na hususan ikionekana kwetu hatuna majibu sawasawa ya kudili na hicho kipengele. Sheria zetu zina kitu kinaitwa gap of law.
Okay.
Kiswahili kizuri tunaita nini?
Uwazi.
Gap. No, kuna lugha nzuri zaidi. Ni kama kitu hakijasemwa vizuri na sheria.
Okay.
Tunakosa majibu tukisoma sheria zetu.
Okay.
Hilo jibu utalipata Uingereza katika sheria zao.
Okay.
Tutachota ile busara, tutakuja kusolve mgogoro kwenye nchi yetu.
Okay.
Vivyo hivyo kifungu cha 11 cha hiyo JALA kinaeleza kuhusu matumizi ya hizo sheria za Kiislamu kwenye mambo hayo niliyotaja awali, mirathi, wakfu, ndoa.
Okay. Okay.
Vivyo hivyo masuala ya kitamaduni kwenye mirathi na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kweli kwamba sheria za Uingereza zina nafasi ya kutumika nchini kwetu conditionally, sio kama zilivyo.
Okay. Condition. Okay.
Condition mojawapo ni kwamba pale ambapo sheria zetu za ndani zinakosa kuleta majibu, basi mahakama itaenda kuchota busara huko ili kutatua kitu kilichoko mbele yake.
Okay.
Umenipata eh?
Sawa sawa kabisa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa The Law ya IAA TV, hivyo ndivyo tunaweka nukta kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya The Law kwa siku ya leo. Nilikuwa naye wakili msomi Livino Ngalimitumba Haule, na leo tumezungumza kwa kina sana kuhusiana na sheria. Ni kipi kitafuata kwenye kipindi kingine kinachofuata? Ni swala la wewe tu kuendelea kufuatilia mfululizo au mwendelezo wa vipindi hivi vya The Law. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pantaleo Msarwisha, nikuage kwa kukwambia kwa heri kwa sasa.